Mimi niko masala ya rais wa Tanzania, yale matamshi aliyoyatoa mimi nayapongeza kwanza, kwa sababu anatumia wajibu. Yeye anasimamia vitengo vingi kama vile rais wetu hapa Kenya William Ruto. Kitu ambacho kilichonistajabisha mimi kwamba Tundu Lissu ile kesi alionayo ni kesi kubwa sana ya uhaini, na Mama Samia anaichukulia serious masala kama haya na ya matamshi. Mimi kitu kinacho ambacho
Kwa faida ya bunge, tueleze nini maana ya uhaini haswa na alifanya kitu gani cha uhaini, tujue kabisa.
kulingana na matamshi yake aliyoyatoa kuhusu nchi ya Tanzania kwamba asema watazusha. Watazusha. Mtu akikwambia mtazusha ni nini? Tundu Lissu, kauli ya Tundu Lissu, mambo mengi ukiangalia audio yake. Shanelewa. Kwa hiyo mimi wale wanaharakati kina Boniface Mwangi, kina Hussein Khalid, kina nani, mimi nilishangazwa sana, hata na yeye Maraga pia ni Maraga ananishangaza kwa sababu hapa kwetu Mombasa yako matukio mengi sana yalitokea, ambapo kuwa hata kule Uganda kuna ndugu yetu mmoja kujachukuliwa katika idhaa hapa Mombasa, yeye na kina Alamini Kimathi, na rais alikuwa ni makamu wa rais alikuwa ni William Ruto, akasema wao wakishashinda yeye na Uhuru watakwenda mtoa yule ndugu yetu ambaye yuko kule Uganda. Ajabu, waliokuwa na tetezi ni Alamini Kimathi aliyotoka. Yule ndugu yetu mpaka leo miaka 15 rais hajui, kina Hussein Khalid hajui, Maraga hajui. Sasa mnatetea nini Tanzania yule Tundu Lissu? Kama hapa mmeshinda Uganda, Martha Karua ameenda Uganda, mbona kumtetea yule Mkenya ambaye yuko kule Uganda? Kwa hiyo haribuni kwenu Kenya, msiharibu nchi nyingineo. Kwa hiyo mimi nampongeza Mama Samia kwa kauli yake aliyotoa sana, kwa sababu sisi wa Kenya
Je, unafahamu katika sheria ya kimajaji mawakili wakana ujumuiya wa East and Central Africa kwamba wanaweza wakatetea yoyote aliye katika muungano huo
ndio
according to sheria yao?
nakubali, wacha sheria yao, sheria ya East Africa nzima iko, lakini kulingana na huku kwenu, fujo lenu mlilonalo nyinyi huku sio mpeleke, kwa sababu wale wengi wao ni wanachama wa LGBTQ.
Very good.
Usinichokore wewe Mr. Speaker, LGBTQ ndio wanataka kupeleka Tanzania. Kama uelewi, tunafuatilizia siasa za Tanzania. Kwa hiyo hapa kwenu mmekubali, hapa kwenu mmekubali LGBTQ, hapa kwenu, hapa kwetu. Kwa hiyo
Peana mic ulizo swali huko, usiogope.
shika, mimi nataka maswali sana.
Mr. Professor, nakuuliza kuhusu Martha Karua kwenda Tanzania. Martha Karua tunajua ni lawyer na it is an international lawyer, sio? Akienda Tanzania kutetea yule amefungwa kule, kuna makosa gani?
Mimi nafikiri ndugu yangu Mbappe, Kiswahili kinakushinda na sijui mpaka tukupeleke skuli gani, Ngumbaru ama Nasari, kwa sababu nimekwambia mtu huanzia nyumbani kwake, mtu huanzia nyumbani kucheza ngoma. Utakwenda cheza mali na wewe kwako hujui kucheza. Kwanza ungalimtoa ndugu yetu ambaye yuko kule Uganda kwa Museveni, alibebwa ndani ya idhaa, ndani ya Mombasa hapa, ndani ya idhaa kama hujui alibebwa hapa, mpaka leo yuko Uganda. Hilo ndio jambo la niumiza kichwa. Alafu nyinyi mwenda Tanzania ati mwenda mtetea Tundu Lissu na ndugu yenu yuko Uganda kule. Kwa hivyo Kenya, kwanza sisi tujifunzeni heshima. Yule mama si mchezo bosi, si mchezo. Nendeni kwa mambo mengine, si mambo ya kutatiza nchi yake. Hakuna bosi, hata kubali.
Chaka njoo nione, chukua swali.
Kwa sababu
Swali profesa wa Kiswahili. Juzi Gachagua ametamka mambo mabaya kushinda hayo, wewe ukamtetea asiguzwe. Tueleze tofauti ni nini?
mimi Mr. President, masala ya Gachagua na masala ya Tundu Lissu, masala ya Gachagua kwa sababu kuzungumza mabaya, Tundu Lissu amezungumza mabaya. Mimi niko kwa yule Mkenya mwanafi wa pwani aliyebebwa. Kama huna ufahamu, yuko alibebwa ndani ya idhaa Mombasa hapa, alibebwa hapa, yuko Uganda miaka 15 lakini Alamini Kimathi. Wewe wasema nini? Sasa yule kule na Ruto alisema atakwenda tolewa, anatamtoa nini? Kwa hiyo kama ingekuwa ni Odori, ingekuwa Raila ameenda kuzungumza kule akatolewa yule, ama ni Omondi. Kwa hiyo Ibakia kule mpaka kesho. Kwa hiyo mimi nasema Mama Samia yuko sawa kabisa. Usichezee na nchi ya watu bosi. Mbona kwa Museveni hamwendi mkachezea kule?
Profesa 001, kuna breaking news imekuja kutoka sasa Tanzania.
Naam. Naam.
Sikizia hapo hayo maneno kwa faida ya bunge. Inawekwa, sipeane mic.
Kaja mgeni kutoka Kenya anaitwa Martha Karua. Martha Karua ni mwanasheria, tena ni mtu wa Afrika Mashariki, tunamjua, lakini mwanasiasa wa Kenya vile vile. Ana chama chake, alikuwa na chama kinaitwa NARC Kenya. Sasa kija ameona hakina soko, amekibadilisha, ameanzisha kingine kinaitwa People's Liberation Party, PLP. Lakini kaja anasema ana kofia mbili. Dar es Salaam nilikuwa namsikiza jana. Moja ni mwanasheria, nikasema hiyo kofia tunaiheshimu, aende Kisutu kwa wanasheria wenzake. Lakini akasema kofia ya pili, yeye ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo analaumu, anasema CCM inaogopa Chadema, ndio maana inawakamata ili ishinde uchaguzi. Martha Karua, mimi nataka nimwambie asikie, na wanaopeleka habari umpelekee watu wa magazeti kwamba nimesema hapa Tanzania kwa mwaka huu hakuna chama kinaweza kuogopwa na CCM. Chama gani? Maana ukienda mahali ugenini ni vizuri ukajua mambo ya hapo kabla hujalalamika. Yeye amefika tu na ndege, mara kapata hoja ya CCM inaogopa Chadema. CCM yenyewe, Chadema yenyewe ya kuogopa iko wapi? Sasa nataka kumpa ujumbe wa mwisho Mheshimiwa Martha Karua. Sasa kama anasema sisi tunavuruga amani,